Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Ni cha msingi tu ni kwamba jana mnamo tarehe 23 ya mwezi wa 9 2020, kamati ya mawakili ilitoa uamuzi wa kumfuta au kumuondoa katika kitabu cha mawakili wakili Fatma Karume kutokana na tuhuma ambazo zilikuwa zimetolewa dhidi yake na Profesa Adelardus Kilangi ambaye ni mwanasheria mkuu. Kwa hiyo tume ilisikiliza malalamiko hayo, ile kamati ilisikiliza malalamiko hayo na mwisho wa siku ikafikia uamuzi wake kwamba inamuondoa katika kitabu cha mawakili. Sasa kwamba kwa ile uamuzi kama ulivyo hivi sasa ni kwamba ni kweli anakuwa manake ameondoka katika orodha hiyo, lakini swala ni kwamba lazima msajili wa Mahakama Kuu lazima apelekewe ule uamuzi. Akipelekewa ule uamuzi ndio msajili sasa anakuwa na mamlaka ya kuweza kumfuta, kwa sababu manake ni kwamba amfute kwamba yeye sio wakili tena katika kile kitabu. Sasa Fatma anayo haki ya kuweza kukata rufani katika mahakama yetu ya juu, au kwa sababu ni ambayo tumezoea kuita mahakama kuu ya nchi yetu, lakini kwa kweli mahakama kuu maana yake inatakiwa iwe mahakama ya mwisho. Sasa mahakama ile ya juu itasikiza kesi hiyo na rufani hiyo ikiwa na majaji watatu, ni jopo la majaji watatu. Kwa hiyo sio kesi ndogo, na kwa misingi hiyo ndio tutaweza kujua kwamba huo uamuzi sasa kama akishindwa pale na kama akikata tena rufani mahakama ya rufaa akaonekana ameshindwa, basi ndio itakuwa moja kwa moja kwamba sasa atakuwa amemaliza mchakato mzima wa kupigania haki yake, na hivyo anaweza kuwa ataondolewa moja kwa moja. Kwa hiyo uamuzi huo mpaka hivi sasa hata sisi nakala yake hatujaipata, tunaisubiri alafu tuweze kujua sasa hatua gani kama chama au taathira yake kwa taaluma nzima ya sheria au uwakili ikoje, kwa sababu uamuzi unapotolewa namna hiyo au mgusi tu yeye yule ambaye ameamuliwa kwao, bali hata wanachama wengine au mawakili wengine kama sisi inaweza kuwa na taathira kubwa sana. Kwa hiyo sisi kama chama tunasubiri na baadaye tuweza kutoa mapendekezo yetu au maoni yetu kuhusiana na huo uamuzi. Sheria inawapo, ukiangalia kile kifungu cha 13 cha sheria ya mawakili kwa ujumla wake kinatoa mamlaka kwa kamati ya mawakili kuweza kumfuta, kwa sababu hata maombi yenyewe yalikuwa yanalenga, malalamiko yalikuwa yanalenga kwamba huyu aondolewe katika kitabu cha orodha ya mawakili. Kwa hiyo malalamiko yalipopelekwa yalikuwa yanaomba hicho kitu, na hiyo kamati imekubaliana na hayo maombi. Ingeweza kutoa amri ya kumsimamisha, amri ya kumuonya au vitu gani, lakini mwisho wa siku wao wameamua kwenda na lile na adhabu kubwa katika zote ya kumuondoa Fatma Karume katika orodha ya kitabu cha mawakili. Kwa hiyo ni adhabu kubwa sana. Sisi kama chama tutaangalia taathira yake, lakini kwa hivi sasa haitoshi tu kusema kwamba ni uamuzi ambao tunasubiri kuusoma na kuweza kuangalia taathira yake kwa sekta ya sheria na sana sana katika fani ya uwakili. Kwa kumbukumbu zetu ni kwamba hii ni adhabu ni kubwa sana ambayo tumeshawahi ambayo tumeipata, lakini kuna mawakili wengi wamesimamishwa kwa kipindi cha muda fulani. Kuna mwingine mmoja alikuwa amefutwa katika orodha ya mawakili, ishatolewa kwa wakili mmoja, nadhani kesi ya mzee Rutagatina, alikuwa amefutwa katika kitabu, lakini mwisho wa siku aliweza kupigania haki yake na akaweza kurudishwa na mahakama ya rufani na kuendelea na kazi ya uwakili. Nachopenda tu kusema ni kwamba kama ambavyo jana tumetoa ufafanuzi, kamati iliyoamuru kwamba Fatma afutwe katika orodha ya mawakili si kamati ya maadili ya chama cha mawakili Tanganyika au Tanzania Bara TLS. Hapana, ni kamati ya mawakili ambayo imeundwa chini ya sheria ya mawakili sura namba 141 kwenye sheria zetu zilivyorejewa. Kwa maana hiyo ni vitu viwili tofauti. Ile kamati ya mawakili wajumbe wake ni jaji mmoja wa mahakama kuu ambaye mara nyingi wanakuwa ni mwenyekiti, anaweza kuwa mwanasheria mkuu, naibu mwanasheria mkuu au mwendesha mashtaka mkuu, na mwanachama mmoja, mwanakamati mmoja kutoka TLS. Kwa hiyo ni chombo tofauti kabisa na kile chombo cha maadili cha Tanganyika Law Society. Chombo hicho cha mawakili, cha kamati ya mawakili, kazi yake ni kusikiliza malalamiko dhidi ya mawakili. Malalamiko yanaweza kutoka kwa wakili mwenzake Au yakatoka kwa mtu yeyote yule ambaye ameguswa na kazi ya wakili, ambaye analalamika kwamba mwenendo wa wakili hauridhishi na anastahili kuendelea kuwa wakili, akapeleka malalamiko yake katika hiyo kamati. Sasa na kwa sehemu kubwa mikutano ile inaitishwa au ina ambaye anaichagiza au kuweza kuifanyisha, kuiwezesha ikafanyika ni mwanasheria mkuu. Kwa hiyo ni mchakato ambao uko tofauti kidogo na ule mchakato wa kamati yetu, lakini ni sheria ambayo inaagiza hivyo.